Ujambo mtazamaji popote pale ulipo, karibu tena katika maonesho ya 48 ya kitaifa ambayo yanafanyika hapa jijini Dar es Salaam. Na Baraza la Uuguzi na Ukunga Tanzania kama ilivyo ni mamlaka ya kisheria ambayo inaongozwa kwa mujibu wa sheria ya uuguzi na ukunga ya mwaka 2010. Baraza hili liliundwa kwa lengo kubwa la kuhakikisha kwamba huduma za uuguzi na ukunga zinazotolewa na wauguzi hapa nchini zinakuwa ni bora na salama. Na nikukumbushe tu kwamba dira ya Baraza la Uuguzi na Ukunga Tanzania ni kuwa chombo madhubuti na imara ambacho kinahakikisha usalama wa afya za Watanzania kwa kutoa huduma zenye viwango vya juu na hivyo kuleta matokeo mazuri, hasa ufanisi wa utoaji wa huduma hizo. Lakini pia dhima ya Baraza la Uuguzi na Ukunga ni kusimamia utoaji ulio bora wa huduma na kuhakikisha usalama wa afya za uuguzi na ukunga, na kusimamia pamoja na kuratibu utoaji wa elimu na kuhakikisha utendaji kazi wa uuguzi na ukunga. Lakini nikwambie tu kwamba miongoni pia wa majukumu ya Baraza la Uuguzi na Ukunga Tanzania ni kusajili pamoja na kuorodhesha waombaji wenye sifa kupitia mitihani na uthibitisho pamoja na urejeshaji baada ya kukidhi masharti mengine ya usajili. Hilo ni moja ya jukumu, lakini jukumu jingine ni kutoa, kuisha, kubadili na kufuta leseni za kutoa huduma za uuguzi na ukunga. Kuna wakati ambapo baraza litasajili, lakini pia kuna wakati ambapo baraza linaweza likaondoa kutokana na tatizo ambalo litatokea wakati wa uishaji. Endapo muuguzi hajafanya kazi, hajafuata maadili ya uuguzi, basi baraza kuna taratibu za kuweza kuondoa. Hiyo ni miongoni mwa majukumu ya baraza. Lakini pia moja ya jukumu jingine ni kutathmini mipango ya elimu ya uuguzi na kuidhinisha mipango hiyo pia ili kukidhi matakwa ya baraza. Vile vile pia baraza lina jukumu la kuainisha sare, beji za utambulisho utakaovaliwa na wauguzi na wakunga pindi wanapotekeleza majukumu yao. Lakini pia nikwambie tu kwamba baraza pia lina jukumu la kushauri waziri wa afya kuhusiana na masuala yanayohusu uuguzi na ukunga na kutoa mapendekezo kuhusiana na masuala ya kisera yanayohusiana na swala zima la uuguzi na ukunga. Tukizungumzia kada zima ya uuguzi na ukunga kama baraza, siku zote huwa tunapongeza muuguzi kwa kazi kubwa ambayo anaifanya. Tufahamu tu kwamba zaidi ya asilimia 60 mpaka 80 ya watoa huduma za afya hapa nchini ni wauguzi na wakunga. Kwa hiyo utakuja kuangalia muuguzi na mkunga ndiye mtoa huduma za afya ambaye anakaa muda mwingi na mteja akihakikisha kwamba anatoa huduma katika eneo hilo la afya. Na Baraza la Uuguzi na Ukunga lilianzishwa mwaka 1953 ambapo baraza hili mpaka sasa mwaka 2024 limetimiza miaka 71 likitokea katika viwango vya kuandaa leseni za wauguzi na wakunga katika mfumo wa analogy kuanzia miaka ya 1950 na basi ndipo baraza lilipokuwa likisajili wauguzi kupitia vitabu vya aina hii, manual book. Ndivyo ambapo muuguzi alikuwa anasajiliwa katika vitabu hivi. Lakini sasa hivi baraza limefika katika mifumo ambayo ni ya kidigitali na muuguzi sasa hivi moja kwa moja anasajiliwa kupitia vifaa vya kiteknolojia ambapo data zake zinaingizwa katika mfumo wa kompyuta na kuzihifadhiwa humo. Kweli ni maendeleo makubwa ambayo baraza limefika. Na tutambue kwamba kwa mujibu wa sheria hii ya uuguzi na ukunga ya mwaka 2010 inamtambua muuguzi pekee yule ambaye amesajiliwa na kupewa leseni iliyo hai ili kuhakikisha kwamba anaenda kudumisha viwango vya huduma za uuguzi na ukunga hapa nchini. Na kwa mujibu pia wa sheria hii inamtambua muuguzi pekee kwamba ndiye mwenye dhamana ya kumgusa mgonjwa. Hivyo basi muuguzi aweze kutambulika na baraza licha ya kwamba kuwa au na leseni hai, lakini ni lazima ahakikishe kwamba leseni yake inauishwa kila baada ya muda wa miaka 3. Na ni kosa vile vile kisheria kwa mujibu wa sheria hii kwa huyu muuguzi kutoa huduma ya kiuguzi pasipokuwa na leseni. Nisisitize kwa mengi ambayo tumekuandalia hapa jijini Dar es Salaam, fika tembelea banda letu la maonesho lililopo hapa Temeke uweze kujifunza mambo mengi ambayo Baraza la Uuguzi tumekujia. Moja ni ukamilishwaji wa indexing, lakini pia mambo mengi ya uishaji wa leseni yanafanyika hapa. Na nikwambie tu, kama una tatizo la kuisha leseni, fika hapa, ndani ya siku 3 leseni yako utaipata. Naitwa Ezekiel Nyalusi, afisa uhusiano, Baraza la Uuguzi na Ukunga Tanzania.